لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك.
Zimebaki siku 30 tu, ni siku 30 tu. Kwa hiyo leo tarehe 11, ikifika tarehe 11 itakuwa siku 30. Tumemaliza siku tarehe 12 saa 4 za usiku mnapanda ndege au tunapanda ndege Karume Airport kwa ajili ya kuelekea Makka, sare Madina, kwa ajili ya safari yetu ya haji. Sema inshallah. Kwa hivyo mwezi mmoja maanake ni wiki 4, ayyama maadudat, ni siku chache zenye kuhesabika. Ayyama maadudat maanake ni siku 30 au siku 29. Masiku hayo yana maana kubwa sana kwako na kwangu. Kubwa ni kuyashikilia yale maandalizi ya safari yetu ya haji. Safari ni kubwa, safari ni nzito, safari ya kipekee katika maisha yako. Unakwenda kuswali na watu ambao hukuwazoea, unakwenda kuwaona watu ummatu Muhammad, watu wengi zaidi duniani ambao hujawahi kuwaona. Unakwenda kuswali katika msikiti mkubwa zaidi kuliko misikiti yote duniani. Unakwenda kupata jamaa kubwa zaidi kuliko jamaa yote duniani, lakini kubwa zaidi unakwenda kupata fadhila za kuswali katika msikiti wa Makka kuliko siku zote ulizaliwa katika maisha yako. Siku moja tu katika msikiti wa Makka, ukiswali msikiti ule jamaa kwa mara 5 kwa siku. Na ndio maana Marwa Haji Assistance na Tahfidhi tukasema lazima mahujaji wetu wakae karibu na msikiti. Tulikuwa tuna maana kwamba swala zote waswali jamaa. Atakayejaliwa kuswali jamaa msikitini kwa siku moja tu, asubuhi, adhuhuri, laasiri, magharibi, isha, kwa mara 5 kwa siku, ni sawa sawa na kuswali miaka 84 miezi 3 na siku 10. Yaani siku moja tu ni muda mrefu. Sasa kwa mfano mmekaa pale siku 8, siku 10, ukifanya mahesabu ya haraka haraka hapo, naam, misikiti yetu hii kwa siku unapata daraja 135 kwa siku. Kwa hiyo ni chache mno, daraja 135. Lakini kule kwa siku unapata daraja 500,000 kwa siku. Ni muda mrefu. Utakwenda kuswali na watu ambao hukuwazoea. Asubuhi utaswali mkono wa kulia yuko Pakistani, mkono wa kushoto yuko Muhindi. Adhuhuri utaswali upande wa kulia yuko mtu wa South Africa, kushotoni yuko mtu wa Malawi. La sita utaswali upande wa mkono wa kulia kuna mtu kutoka Amerika, mkono wa kushoto yuko kutoka Zambia. Kwa hiyo nakuta kwa vipindi vitano unaswali na watu tofauti. Leo hapa haiko hivyo. Wanawake wanaswali majumbani mashallah, au msikitini siku za Ijumaa wa hakadha, na wachache ambao wanaswali jamaa msikitini, lakini si aghlab. Lakini wanaume alhamdulillah, na bahati nzuri hoteli yenu iko karibu, ni mwendo wa dakika 8 tu kutoka msikitini mpaka hoteli. Na pale nje ya msikiti, kama utawahi, kama utachelewa kidogo, una uwezo kuchukua mswala wako ukatandika nje pale ukaswali, hakuna shida. Kwa kuwa mkiwa tayari mtanambia mimi niko katika kionjo, vionjo vidogo vidogo, lakini navyo vina faida. Kwa hiyo kwa msingi huo ni kwamba safari inakaribia. Je, ushalipa madeni ya watu?
Siku zinakaribia, je, mshaomba na radhi? Siku zinakaribia, je, unayo pocket money ya kutosha? Haitapendeza mtu anakwenda Maka hana hata senti 5, haipendezi. Sawa, mcha Mungu, lakini haitopendeza kule vitu rahisi. Lakini kubwa zaidi ni kwamba katika hija ambayo itahitaji moyo wa subira sana ni hija mwaka huu, itahitaji moyo wa subira wa hali ya juu. Na Zanzibar mnasifiwa kwa moyo wa subira, alhamdulillah. Wenzenu nje hawana subira, wengine hakuna haja ya kuwataja kwa majina. Katika maeneo mtakayokaa ni hoteli, hoteli hapana msukosuko sana. Mtakuja hoteli nyingine ya Maka, hakuna msukosuko mkubwa. Ikifika siku inaitwa yaumu tarwiya, siku ya mwezi 8, mtahama pale Maka, mnakwenda Mina. Mina ni mwenendo wa kilomita 8 mpaka kufika pale Mina. Lakini mahema hayo ambayo mtakaa mwaka huu ni mtihani kidogo, kwa sababu yale mahema yenyewe serikali ya Saudia wamesema ikifika 2030 watataka au wanataka au wana mpango au wana mission kwamba ikifika 2030 kwamba yale mahema yote yawe yameshabomolewa. Sasa mwaka huu tutakaa kidogo kujibanabana kidogo, mtabidi au tabidi tustahamili kwa vyoo, tustahamili pa kukaa, pa kulala na mambo kama hayo. Kuna mambo yako ndani ya uwezo ya viongozi. Kwa mfano, hoteli ya Madina iko ndani ya uongozi, tuna uwezo nayo. Usafiri kutoka Madina mpaka Maka, serikali yenyewe ndio inatusafirisha kwa utaratibu ambao wametupangia. Kwa hiyo inakuwa hatuna mamlaka nayo usafiri ule. Tukifika hoteli Maka, ile hoteli tuko ndani ya udhibiti wetu kama jumuiya. Ziara za Maka, ziara za Madina ziko ndani ya uwezo wetu. Njoo saa 1, anakuja saa 1 dereva. Njoo saa 3, saa 3. Njoo saa 4, saa 4, wahakadha. Lakini mkiingia Madina, sorry, mkiingia Mina, mkiingia uwanja wa Arafa, mkiingia katika uwanja wa Muzdalifa, haya maeneo yanadhibitiwa na mamlaka muassasa, serikali yenyewe. Wao ndo hukupangieni usafiri, huwapangia chakula, huwapangia malazi na mtakaa wapi. Sasa kule hakuna lawama kwa taasisi, mbona chakula hiki, mbona vigodoro hivi, mbona vyoo kidogo, mbona kuna joto, mbona AC hivi. Haya yote yako katika mamlaka ya serikali ya Saudia. Kwa hiyo ndugu zangu, nakuombeni sana, kama kuna mwaka ambao tunatakiwa tujifunze hija ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hija mwaka huu. Hija ya Mtume ilikuwa ni hija ya mkakati. Historia inasema Mtume alitoka Maka, Madina, sorry, mpaka Maka kwa muda wa siku 9 akiwa juu ya ngamia, siku 9. Lakini kutoka kule mpaka kuja zako hapa Madina au Maka ni kilomita 450. Sasa humu njiani humu hamna vituo, mlikuwa hamna misikiti ndani yake mle mlikuwa majabali, sehemu kame, miba, wanyama wakali, halafu hawana mwemvuli. Jua lilikuwa ni kali mno, jua la Saudia. Ukichukua lile yai ukalifurika katika mchanga, muda dakika 45 tayari yai limeshawiva, kuonyesha ule ujoto na joto la nchi ya Saudia. Sasa wao wakafika zao kufika pale Maka pamoja Bwana Mtume Muhammad akiwa na maswahaba 124,000. Baadhi ya mapokezi wanasema ilikuwa 100,000, lakini watu hawapungui 100,000 alikuwa nao, na yeye alikuwa ndo amir, ndo kiongozi, yeye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilikuwa ni mwezi wa 10 hapo. Wakitoka hapo wanaelekea zao mpaka wapi? Mina. Mina hapakuwa na hema, ilikuwa pana miti miba.
Pana michongoma, pana majabali, nyoka, matandu na hata maji hapakuwa na kisima. Kwa hiyo ukienda kuhamia Mina, wao inabidi uende na maji yako, uende na hema lako. Ukifika pale ufanye kazi ya kusafisha kwanza hilo eneo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikaa Mina kwa muda wa siku 5. Kwa muda wa siku ngapi? Vitabu vinasema kwamba alikaa pale Mina hakukoga hata siku moja Mtume Muhammad. Lakini jasho la Mtume ilikuwa tofauti na jasho letu. Jasho lake Mtume ilikuwa halinuki, lakini alikaa siku 5 bila kukoga, kwa sababu hapakuwa na maji ya kukoga. Maji ya kukoga ilikuwa hakuna. Wao maji walikuwa wanachukua kwenye vijaruba vile vya ngozi. Sasa ukirejea historia ya hija ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukienda ukiikuta pale unasema alhamdulillah, mashallah, hii inaitwa luxury hija. Leo unakuta pana AC, pana chakula, maji mshekewa, pana soda, pana keki, utakuta kuna siku unakuta mpaka na halua, mnakuta kashata, kahawa, chai, maziwa. Ni tofauti kabisa na hija ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo takiwa mimi na wewe mwaka huu tujifunze kwamba hii hija mwaka huu kwa shida yote kuipata, sema alhamdulillahi rabbil alamin. Haya ni makadiri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba mimi ndio mwaka huu nimechaguliwa kwenda hija mwaka huu. Si uhodari wako, si pesa zako, si cheo chako, si umaarufu wako, si kwa sababu eti unasiha ndio maana unachaguliwa kwenda. Ni uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe ipokee hiyo kwa furaha, ipokee mikono miwili hiyo. Nchi ya Bangladesh wao walikuwa na utaratibu kwamba ukipeleka kule, mfano ukienda kulipa pesa leo, na nchi ya Pakistan na nchi ya Malaysia, kwa mfano nchi ya Malaysia, sio Bangladesh, tuache Bangladesh. Nchi ya Malaysia ukijiandikisha hija leo inabidi ukae miaka 15 ndio ukahiji, sababu tayari kuna foleni. Kwa hiyo mahujaji wa mwakani 2027 washajulikana. Sasa Bangladesh wao wakasema utaratibu huu utachukua muda, kwa hivyo wao wakawa sasa wanapiga kura, yanachukuliwa masanduku mengi yanawekwa msikitini kama hivi, halafu inachukuliwa vikaratasi vinaandikwa jina lako na namba yako ya simu, vinavungwa vungwa hivi, vinatoka katika hema sanduku, halafu wanachukuliwa watoto mayatima. Hawa watoto mayatima wao kazi yao kutia mkono kwenye boksi, halafu wanatoa. Hawa wanaotoka hawa ndio wanampelekea yule mwandishi. Basi mwandishi anaanza kusoma wale waliochaguliwa. Subhanallah, basi hapo inakuwa furaha iliyoje! Sasa juzi nikasoma historia kwenye gazeti, wanasema kwamba kulikuwa na taxi driver mmoja ambaye yeye alijiandikisha miaka 4 iliyopita, miaka 4 iliyopita alikuwa na mwaka 2012. Kwa bahati anakuja kuambiwa na taxi yake, anaambiwa katika watu ambao wamechaguliwa, wewe ukuja kule kwenye uchaguzi na wewe umo. Alikuwa kapakia abiria Bangladesh pale, kapikia abiria, ikabidi gari aipake pembeni, akabidi basi subirini kidogo, pana mfereji kaenda kutia udhu, akasara kaa mbili barabarani kumshukuru Allah kwamba mwaka huu kachaguliwa kwamba nani ni hujaji. Abiria akawaambia jamaa, subiri kidogo, unakwenda wapi? Jamaa, subiri, kaenda kutia udhu rakaa mbili. Anamshukuru Allah kwamba mwaka huu nimechaguliwa mimi, eti mimi taxi driver, kwa mwaka huu nende haji. Sisi utaratibu hatuna. Ukijiandikisha mwezi mmoja kabla unakwenda haji, mashaallah. Sisi tunatakiwa tupeleke mahujaji Tanzania kumi na ngapi, 25,000, lakini hakuna mwaka hata mmoja tangu 1924 ambao tumetimiza angalau mahujaji 5,000. Bado tuko nyuma sana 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 sana. Kwa hiyo nchi ya Bangladesh, nchi ya Pakistan, nchi ya Malaysia, wao hizi nafasi wanaziomba. Kama Tanzania bado kuna usingizi, wao hawataki hija, nafasi zao tupeni sisi huku, wao wanazitaka.
Leo tunashindwa mpaka China. Mwaka jana China wamepeleka mahujaji 10,000, 10,000. Subhanallah, Shinlo wala majogoo hao 10,000. Lakini leo ndugu zangu, mwaka huu, mwaka jana tulikuwa na mahujaji 3,393. Mwaka huu nasikia kwamba mahujaji 4,040 kama watafika. Kwa msingi huo, kila mmoja aseme alhamdulillah. Sasa baada ya kusema kauli hiyo, lolote litakalokuja mbele yangu kwa hija mwaka huu, tuseme hivi, tunalipokea. Tuseme kwa pamoja inshallah, eh? Lolote litakalokuja kwa mwaka huu kwa hija yangu mimi nalipokea. Tuseme kwa pamoja inshallah. Ehe, ukishasema hivyo mashallah, tunamkabidhi Mwenyezi Mungu. Ndege ipo itakuja hapo saa 12, wote watakuwa washafika hapo, washafika airport mashallah. Baada ya hapo check up kidogo pana hivi, mambo ya visa, passport yako hii na hivi na hivi, chanjo. Baada ya hapo mtapanda ndege saa 4:30 za usiku, ndege inaruka 8:30 tayari mshafika Madina. Sasa kabla hamjaondoka, kuna haja ni kujiuliza, je, mimi nishajipanga na hii safari? Hii safari ni ya kwangu? Ukishasema hivyo ukakiri kwamba hii hija ni ya kwangu na mimi ndo mhusika wa hii hija. Subhanallah, lolote litakalokuja kule mbele, nimepata chakula sawa, nimekosa chakula sawa, chakula kimechelewa sawa, nimeambiwa usilale kwenye hema, lala nje kidogo hapa sawa. Sasa mimi naliendea kule, la ilaha illa Allah. Jamani, tuko tayari jamani? Inshallah mtakuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikishe. Nasema tena, tukijaliwa inshallah, siku zimebaki 30, maana yake wiki 4. Ahludawa bado siku 22 kusafiri au 21, siku 20. Na semina yetu kule ambayo ya kuagana, nadhani kwa mujibu wa maelezo ya MD kwamba itakuwa siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 5. Jumuiya zote 30 zitakutana pale Jamia au Masjid Qabus kwa ajili ya kuja kuagana. Dokta anasema kwa mwaka huu au mara hii ilikuwa ilete project hapa tuone ile Maka ikoje. Hii ndo Maka yenyewe, hii ndo Mina, hii ndo Arafa, mahema yenyewe ndo haya hapa, mabasi yenyewe mtakayopanda ndo haya hapa, hii ndo Jamarati, mawe watu wanatupa hivi, tunaona live. Lakini bahati mbaya amesahau au kuna jambo kidogo limemkwaza, kwa hiyo anatoa udhuru, anasema hivi, tujaliwe Jumapili ijayo tuje mapema. Sema inshallah, sema inshallah, mtakuja inshallah. Kwa Jumapili ijayo eh? Sorry, Jumamosi, samani bwana, samani bwana Dokta, samahani sana. Jumamosi tuje mapema inshallah, tuja kuiona yote hayo, Mina ikoje na kama hayo. Kwa hiyo kuna wazungumzaji hapa, kiongozi wetu Sheikh Mohamed bin Sud bin Jumaa atakuwa na kueleza. Tuwe makini sana, nasema tena, tunapokuja katika semina tuje na peni na karatasi ili kuchukua kumbukumbu ya kile ambacho kitazungumzwa hapa. Tafadhali mashkura mahjura.
Tuta project, tutakuja na projector Na tutatumia shirika la hija la Tanzania moja, tutakapata filamu zake zile, picha zake, tutawaona wenzetu hasa, na takriban nafikiri tunaweza tukatumia zile picha za shughuli ya hija wanazofanya wenzetu wa Mothercare, kwa sababu wao tuunganisha wako juu hapa, wanafanya semina zao hapa siku ya Jumapili. Kwa sababu Jumamosi tunaweza tukazipata tukafanya yale mambo inshallah, tukaweza kujua sasa hayo mahema class B yakoje. Umefahamu eh? Uko Mina, mfano katika kushiriki katika mambo ya Mina, tutaanza safari ya ndege kutoka hapa kwenda Madina, tunapopokewa kidogo dakika 45 tu hivi nafikiri, ikaa hamjatosheka tariwain tena zile filamu tulikuwa tumeziweka mtaziona, lakini tutafanya kwa mashirika yetu ya hapa hapa na tutasikia yale mambo ambayo wenzetu walikuwa wanayafanya. Tuombe dua inshallah, Mungu atupe uzima na afya, tuwe wengi katika siku ya Jumamosi katika msikiti wetu huu. Hilo lilikuwa ni la mwanzo, lakini la pili, siwezi tena kurudia yale ambayo Sheikh Ali kashasema. Yeye manake anatoa data kwa siku, tujue kwamba hija imeshafika. Hata tukifanya semina hii sisi hija ishafika, na hatuna siku nyingi, kwa sababu hapa kwa vyovyote itatulazimu kwamba Jumapili ijayo ndio tuka, lakini Jumapili inayofuata kama alivyosema, huenda ikawa tunakwenda Jamiti Zanzibar Jumamosi ijayo, nafikiri Jamiti Zanzibar hiyo ya mbele, ili kuweza kuanza kufanya kuagana kwa sababu na shirika moja la hija linatangulia sana mbele, linaondoka sana mapema, na kalisema hakulificha ni Ahlu Dawa. Wao wanategemea kuondoka nafikiri tarehe 30 au tarehe mosi, wanatakiwa wao tarehe mosi washaingia katika mji wa Madina. Wanaanzia Madina, wanakaa sana Madina na wanamalizia Maka na wanakaa sana Maka baada ya hija, japokuwa kama wengi walitazama television jana, makamu wa rais wa Zanzibar, makamu wa pili, jana aliagusia na akasema kwamba tuangalie sana hizi kuwapeleka watu hija, vikundi vya hija, tuliitwa kule kwenda kusuguliwa suguliwa kidogo, na akasema tunapokuja kuandikisha mahujaji lazima watu tuwaeleze ukweli na uwazi ulivyo katika mambo ya hija. Na jana aligusia sana ukweli uliokuwepo ni kwamba kuna baadhi ya watu kutokana na shirika linaonekana bei nafuu au bei rahisi sana pengine, lakini hatukutaka kumshtua mheshimiwa makamu, kwa sababu kwa muda wa miaka miwili mitatu hii sasa hivi urahisi wa mashirika ya Ahludawa unafanana na tunapotangaza ofa mashirika haya ndani ya mashirika Almarwa wanatoa bei nafuu zaidi kuliko au nani Ahludawa, lakini mazoea na watu walivyo. Sasa anasema baadaye zinakuja lawama katika ofisi yake kupitia ubalozi kwamba watu wanaomba kurudishwa wakisha kumaliza hija, anaweza wakakaa watu siku 15 mbele kule. Sasa hii inakuwa shida, kwa sababu tena mtu baada ya kuwa anataka kurudi hawezi kurudi, kwa sababu ndo tiketi yake alikwenda katika low season, kama alivyoondoka sasa hivi bei ya ndege rahisi, na atarudishwa baada ya mahujaji wote kurudi katika low season. Sasa hilo ni swali ambalo hujaji asende akalalamika, wakati yako mashirika ya bei ya chini wanakwenda siku 21, yako siku 20. Umefahamu eh? Sasa watu wanaposema akiambiwa, mie pale mwanzo ile hamu ya hija mimi nipeleke tu, lakini sasa ukishakupelekwa ukishakuzimika zile siku 45, na bwana leo kanifurahisha, asema ile yai ukiliangusha katika joto la Saudia linawiva baada ya dakika 40, lakini mimi nasema dakika 10, kwa sababu inakufika wakati wewe binafsi kwenda msikitini ulikotaka hufiki, pesa ulizochukua zimemalizika, dhahma ya afya yako sasa inarudi chini baada ya hija, wanataka kurudi kwenu, unaomba usubiri kwa muda siku 10 12 mbele, wenzako wote wa Tanzania shaondoka. Hapo ndipo inakuja kwanza malalamiko. Sasa tuwashauri basi, ndugu zangu, tuwashauri mahujaji wenzetu wa mwaka 2027 ni kwamba wanapochagua mashirika hija kuulizeni wapi pana bei nafuu pengine, ili muweze na nyinyi kwenda kuwafahamisha wakaingia katika mashirika. Ijapokuwa anasema mheshimiwa jana kwamba mashirika hija imekuwa ni mashirika ya biashara, mimi siamini, mie siamini kwa sababu kweli yapo baadhi ya mashirika ya biashara, lakini sifikirii TahfidhAlQuran kama wanafanya biashara, sijui undani wake, Sheikh Mohamed na Sheikh Ali anatuambia, kwa sababu sisi upande wa Almarwa hatuna siri. Nawashukuru sana mahujaji wa upande walioandikisha Almarwa na Tahfidh al-Quran. Tulifika wakati ile bei tuliiweka, tukitizama hivi Almarwa, viongozi wangu mpo, tulikaa zaidi ya mara 10 tukasema watu Maka mwaka huu hawendi, kwa sababu serikali ilikuwa ishalazimisha kuondoka na ndege ya kukodi ya shirika la ndege la Saudi Arabia Airlines. Sisi mahujaji wetu pamoja na tahfidhi tulikuwa tushapanga tangu tulikotoka, nyie msafiri na ndege ya Oman Air au Fly Dubai, maana tunakaa pamoja sisi, viti vikikaa vinakaa pamoja, tukakubaliana, ndio tukatangaza ile bei. Baada ya muda tunaambiwa hakuna, walichelewa sana, wakasema tunataka raia wote wa Zanzibar na vikundi vya Zanzibar visafiri kwa ndege ya Saudi Arabia Airlines. Tukaleta mzozo, tukasema sisi bwana hatuwapeleki watu wetu, tukapigwa barua na mabwana akaleta mzozo, wakapigwa barua. Tukasema sisi bado msimamo ule, kwa sababu hatuna pesa. Nafikiri ilipopigwa barua ya pili kwamba ya mashirika atafungiwa na nyie tayari mshaanza kutulipa, ikabidi lazima tukubali matokeo. Tutapata wapi pesa? Tukaambia turudi kwa mahujaji tuwaombe. Alhamdulillah, tulipowaelimisha mahujaji kwa upande wa Marwa, wapo wenyewe hapa, naona wengi tunakaa nasema uongo, mtu auliza na wanawake wapo. Ilileta mzozo kidogo kwa baadhi ya watu, lakini tulitumia njia nyepesi ya kuwaelimisha watu, kwambia jamani, kwanza ni jambo la serikali, na ni kweli, kwa sababu mie si msemaji wa hija, lakini na wasiwasi tena, msije mkatuona sisi wakorofi na wasiwasi kwa sasa hivi. Ikiwa juzi tu, juzi jana petroli mpanda bei, jana tu tumeona petroli Zanzibar imeshuti kutoka sijui dola, kutoka shilingi 2942 mpaka 3500. Nikasema mtume, tusubiri na sisi Waarabu hatutuachia, hatutua nini? Tunauliza, tunaambiwa ni vita vilivyopigana vinapiganwa huko kati ya Iran, Israel na Marekani. Na nasema tena, mtakuja kunikumbuka kwa sababu tumepeleka pesa za awamu, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Kuna baadhi ya mashirika Tanzania pesa hawajazipeleka, wana haki ya kuzidishia bei. Sasa ikizidishwa bei, so kwa shirika lako, mimi nasema shirika letu hatudai, mashirika yetu hapa yote hatudaiwi, tulikuwa tushalipa pesa complete. Hata kama sisi upande wetu kuna ile nyongeza tuliomba watu waongeze, maana sisi tuliomba pesa nyingi kwa wahujaji wetu. Sisi tuliomba tuongezwe dola la shilingi 500,000 na ngapi, dola 200 tuliomba tuongezwe, si ndio mahujaji eh? 200 eh? Tuliomba dola 200, walikubali wenyewe kupata ile ndege moja kwa moja. Sasa wakati ule ilikuwa rate inakuja kama 525,000, wakatuongeza majority of them. Baada ya kukaa tukawapa uwazi na nini tulikuwa kukifanya. Sasa leo tuombeni dua, sisi tukaambiwa na hili limeongezeka tena, na tutapigwa. Lakini hili kama litangazwa, watatangaza serikali wenyewe, watatangaza sisi. Lakini ninavyojua kuna hatari hiyo. Sasa Sheikh Ali hapa akagusia mambo ya hija, akasema habari ya Mina ni sawa. Unajua, miongoni mwa swali ambalo lilisababisha jana kukaa kile kikao pale cha kuweka pande mbili za muungano, na tukaweza kuomba viongozi wa ngazi za juu za serikali wawepo wa Tanzania bara na sisi tuna changamoto bado kidogo katika uongozi wa ngazi za juu, kwa sababu tukisafiri tunasafiri kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Upande mmoja mambo yetu yanakamilika mapema, lakini upande wa pili mambo hayajakamilia. Mfano, tumegombana hapa tukaitana jana pale, serikali ya Saudia imesema lazima mwaka huu pesa za kuchinja ziingizwe ndani ya system, tulipe kabisa. Kuna baadhi jana mpaka vikundi vimeitwa pale, wanasema sisi hatuingizi pesa wala hawana hofu. Sasa pesa bila kukamilia haziwezi kutumwa Saudia. Sasa pesa zinazoingizwa Lazima zikamilie zote pesa za uchinjaji, kwa sababu nyinyi kama mliomba kwamba tuna mahujaji 4,020, ingizeni pesa za 4,020. Sasa inabidi hizi hata zikikushanywa zinasubiria za wenzetu upande wa pili ziende. Sasa jana kuitwa watu wakasema sisi mahujaji wetu tutaambia wafunge. Mshashauri mahujaji wafunge? Ipo kweli, kama mtakuwa hamna pesa za kuchinjiwa, basi waambieni mahujaji waendelee kufunga. Nafikiri kule siku 3, shekha, siku 7 huku siku 10 ufunge. Je, mmewaambia mahujaji? Ugomvi, zogo, dhahma. Lakini sasa Uarabu nyewe mnazozana, wao hawakusubirini. Mkiingia tu kama ni kama kitu kimepata penalty, mtapigwa penalty. Lakini kwa penalty mnabidi tuongeze sote sasa. Kama ilikuwa ile kondoo anachajiwa labda tumelipa 193 dola, watatuambia tulipe dola 2,000 na sasa ile dola 2,000 ikitokezea, sisi kama ni viongozi, ni jukumu letu tubebe sisi mzigo. Ndugu zangu mahujaji, nikwambieni siri ya mashirika ya hija. Wanavyosema wataalamu, kama shirika halina uwezo usifungue shirika la hija. Mwaka huu mambo yaliyoongezeka baada ya kutangaza bei, na yameongezeka mpaka hiyo juzi tunakwambieni, mpaka habari ya matibabu mwaka huu Saudi Arabia imebadilisha mfumo. Tulitakiwa katika bajeti yetu ya matibabu tuliweka ni dola 11 kwa dola 10, lakini ukweli tunatakiwa kila hujaji matibabu sasa hivi wanayabadilisha mfumo, uongeze dola 40 kila hujaji. Hatuwezi kurudi kwenu. Ina maana kama sisi mashirika yetu na watu 240 tuta two times mara dola 40 tuweze kuziba lile pengo pale. Kuna mambo mengi tu, tulikuwa tuna ugomvi uliokuwa umekuja pale mwanzo, tukaambiwa watu wale vyakula vya buffet. Sisi wamoja wetu tukapangia buffet, tunaambiwa mtafata Wasudi hao ndo alivyo. Hiyo ndo ndugu zangu hija, na alosema Sheikh Ali ni kweli kabisa. Mwaka huu Mina itakuwa tofauti sana na Mina ya mwaka jana, wala hasemi uongo. Tulivyokwenda viongozi walikwenda kukagua Mina wakati wa Umra, mabanda yetu ya Mina tumepewa sehemu mbili mbalimbali. Nilizungumza mimi nafikiri wiki iliyopita, sehemu moja iko Swafa, sehemu moja iko Marwa. Sasa kuna advantage na disadvantage, kuna faida zake na hasara zake. Haya mabanda ambayo tunakaa sisi, ambao sisi takriban tuko watu 2,660 nafikiri kwa upande wa Zanzibar, bara wako watu kama 1,300 na kidogo wao. Kwa hiyo mabanda yale yaliokuwa yako mbali yana namba ndogo ya kukaa watu, ndio mabanda ambayo yanaonekana na vyoo vingi. Haya tulikuwa tunakaa sisi hapa tuko wengi, na ndo huduma nyingine zimo humo za kupikwa chakula, sijui hospitali itakuwa imo humo ya first aid. Na mabanda vyoo vyake kidogo, vyoo vyake kidogo. Na ndio Sheikh Ali hapa kanasema kama kiutani, lakini ni ukweli ndani yake ni kwamba mahema yetu ya mwaka huu hatujui tutapata mahema vipi, lakini inavyoelekea katika mahema yetu ni kwamba tuombe dua, kwa sababu hatuwezi kugawana kwamba shirika moja la Zanzibar elekee huku, shirika moja la Zanzibar elekee kule, hatuwezi, na hilo litaletea kidogo shida, lakini tutatizama hali inapokuwa imekwenda. Ndio maana Sheikh Ali hapa akashajihisha kidogo kukwambieni tutizame kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwaje, ijapokuwa serikali bado imepeleka barua kali kuomba wasitugawe, lakini tutaikwa wapi? Na wakati hija sasa hivi watu washapanga mahema yashatengenezwa, kama yamo maesi yamo, kama hayamo hayamo, tutaikwa wapi? Sasa uhalisia na ukweli, hilo hema limekaaje? Mfano hilo hema limekaaje? Hilo hema godoro lake likoje? Hivyo vyoo vikoje? Tutakuja kuona pale inshallah siku ya Jumapili, na sio kwa sisi tu, ni kwa mataifa mengi ambayo yanakwenda. Kwa hiyo nafikiri mimi nizungumze kidogo tu, sababu kuchukua muda mrefu kwa Sheikh Ali, kukwambieni tu jamani, msitie hofu wala msihuzunike. Tunachokwenda ni tunakwenda kwa kufanya ibada ya nguzo ya tano, na nguzo ya ibada ya tano inatulazimu sana tuwe na subra kidogo, tuwe na subra.
Mwaka jana wapo hujaji wa mwaka jana, sisi kama ni umoja wa taasisi za hija au taasisi zetu tunakuwa tumeshalipia tukitoka nyumbani Maka kuelekea Mina, yale mahema ya Mina tushalipia chakula, tumelipa ule usafiri bila kuchukuliwa, maji yenu ya kunywa kule Mina, kila kitu tushawalipa kabisa. Sasa tunafika kule tumekaa kutoka saa tulizoingia, kwanza tulifunga, niseme kweli, tulifunga saa 2 kule, kwa sababu chakula kilikuja saa ngapi? Saa 4 au 5, kiliingia saa 4 ya usiku. Kiliingia saa ngapi? Viongozi hawa wanakwenda mbio, kelele, utapigana na nani? Sasa zetu kupiga kelele tu pale, ndio kama alivyosema, kuna mengine yanakuwa yako juu ya uwezo wetu, mpaka viongozi wa serikali waliingilia kati. Tena baadaye kina Sheikh Ado akachukua, jamani, kwanza tulaleni kidogo, ikishakuja chakula tutamshana kidogo tuje kula. Watu wengine hajazoea hayo, sasa zikaanza nongonongo, mnatuwekesha na njaa. Sasa tunaishahirimia, tunaingia na khiramu na kule, basi tatizo lake basi hakuna maduka la hoteli. Ukasema kama nafsi zangu nitakwenda hoteli ile pale, tuko jangwani, tofauti na huku Maka mjini. Ugomvi ukaanza hapo, viongozi wakaanza kugombana na mashirika ya hija. Mpishi yule siku ya pili akafukuzwa, tukaletewa mwingine. Huyo mwingine naye siku aliyopelekewa taarifa akaleta vyakula, viongozi na madaktari wakasema vyakula visiliwe siku ya pili mchana. Kwa nini? Kama vyakula vishaanza kuharibika, vitoa ndani ya friji zogo. Sasa nyewe jukumu lenu ndio pale mti amri, kwa sababu wangalikula watu vile vyakula, tungalianza kuhariana kule na tushavaa ihramu. Kwa lazima tusikilize viongozi. Tumeambiwa jana katika semina yetu, waelezeni watu ukweli, msiseme tu nyewe mkatoa zile positive positive positive. Watu wakifika kule akasema ah, mbona hatukuambiwa? Lakini ni ukweli. Na jengine ni kwamba tunapoingia katika yale mahema yanapangwa magodoro lile, wewe kama katika benda lako unaopewa unaambiwa humu anaingia watu 500, yashahesabiwa kwamba mna magodoro mangapi. Sasa tena wewe ukakuja na begi lako zuri na mkoba wako mzuri katika godoro la mwenzako, mkapanga mabegi yenu, ina maana kuna mwenzenu mmoja kule nje atakapokuwa amekuja basi kuchelewa atakuwa hana godoro. Viongozi kwa upande wa wanaume, viongozi kwa upande wa wanawake, mjitahidi kwenda mapema kuhakikisha kwamba kila hujaji kalipia pesa sawa na godoro lake analipata kama anavyopata godoro mtu mwingine. Jitahidini sana ndugu zangu wanawake, kwa upande wenu matuko karibu na magodoro ya wanaume, milango yenu kila kati inafungwa. Msipende kuacha joto mkawacha milango wazi, yule kabadilisha nguo, yule kafanya vipi, mnaharibu ibada za watu wengine inshallah. Na ndio maana mwaka jana tuliomba yale mahema yatolewe yale maplastiki, tuwekewe ma gypsum board, tutiliwe na milango, na kutokana na hali ya joto lilivyokuwa linapika jana, mwaka jana tuliongeza fedha tukasema tuwekee ma AC, na aliwekwa kweli ma AC, lakini nayo akaleta kelele. Yakifunguliwa yale jamaa anakuja kuyawashwa toa toa toa, ni Mwarabu, alafu ile remote anaitia mfukoni chwe, anakwenda zake sasa. Hey, huku vyuma vikifika magharibi viko kama 10 vinapuliza tani mbili mbili ndani hamkaliki, na unaambia huna haki ya kuligusa lile. Sasa umtafute Mwarabu kwa aliko, hata akija watu wote wako nje wanakimbia nini? Baridi. Na yakizimwa dakika 2 joto. Haya ndo maisha tunakwenda kufundishwa subra. Kwa hiyo tuwe wa kweli, ustahamilivu uwe muhimu, na kama alivyosema shekhe juzi hapa, akaleta utani akasema choo kimoja tu 20. Ah, basi yako huko tuko five star tu bwana. Choo kimoja atumia, tuelezane ukweli, usende ukapiga miwani ile ilikuwa imeoza, ndio maana tukakataa, alafu ukapanga foleni na kwenda chooni, tunaadhirika watu wazima. Habari ya kupata choo cha starehe nilizungumza, itabidi uende mapema, uwe na mbinu za kijeshi kule Mina. Hija iko Mina jamani, Mina, Arafa, Muzdalifa, kupiga mawe Mina, kurudi Mina, huko ndo kwenye hija. Tunamalizia hija tu kama tulivyomalizia umra, itasomeshwa hapa. Kwa ninachokiomba tuwe wasikivu sana, na kuna baadhi ya wataalamu hupenda sana kwenda na matunda, wakawa wanakula matunda wale waliokuwa wanafanya diet, kupunguza basi kidogo ile shughuli ya kupanga habari ya kwenda kupunguza mzigo tumboni, wapate ile short call pale wakafanye mara moja, waende zao katika ibada. Lakini leo Inakuwa mengine mambo taharuki, kwa sababu huo ndo ukweli wa kule Mina ulivyo. Narejea tena na nataka nisimamishe hapo, kuna ya ndani kidogo nyepesi nyepesi, lakini sikuambua niseme. Unajua kule Saudia katika msikiti wa Maka, kati mshakumaliza umra, mnaweza kuwa mnatoka mnatembea katika pale nje ya msikiti pale, huku mwisho katika viwanja vya njiwa, mtakuta watu wanapanga foleni kuomba vyakula nyepesi nyepesi, lakini ya kweli eh? Sisemi mambo nyepesi za uongo msikitini. Mtawaona watu wanatembea kufanya nini? Wanagewa sadaka ya vyakula. Ndugu zangu mahujaji, na waombeni msiingie kwenye ngoma ambayo hamujui kuicheza, msiingie katika kuomba vyakula wakati nyie pase lile linogewa pale pengine iko kubwa zaidi na samaki mnene zaidi na kusubiri hoteli. Kwa nini nikasema hivyo? Kuna watu walikwenda umra wa Tanzania walikwenda umra hii, umra hii ya juzi juzi, ya sasa kumtaja shirika gani dhambi, lakini mimi nazungumza sababu hicho kitu kiko live mpaka sasa hivi. Kuna baadhi ya mahujaji wamekwenda umra, tizama na umra ukenda, wale wanakula katika vyakula vizuri tu. Kuna mababu wawili si mmoja, kaona wamekaa wale Afrika Magharibi wanagewa vyakula, naye kaingia katika ule mkumbo eh, swali kuja polisi wakapiga hambushi wote, na wale watoto wakachukuliwa wakatenda na karandinga. Tukatangaza wale watoto tumepotea, wale wamesema watoto watu waone wako wapi, hawajui. Juzi katika kuja kuhesabiwa wako gerezani, hajatoka mpaka leo, wenzao sharudi. Kisa nini? Alikwenda kuomba kipasa cha chakula kimemdhuru. Umra salama yenyewe alikuwa kishamaliza. Sasa hivi ubalozi ndio unafanya utaratibu wa kuwarudisha Tanzania, Tanzania bara. Tunaomba jamani, tuliambiwa tuzungumze ukweli. Hiyo kesi sasa hivi utapiga simu balozi, watakwambia bado hawa watu wako gerezani, hajatolewa deportation, wakitoka huko na ndege yao kwenu. Sasa haya sija katukuta masijui kinatafutwa nini ile parcel. Ukitizama ule wali kama unaotia ukuchawanya katikati, hayo mafuta yake unaweza taka kangia yai. Sasa baada ya kuwa unaacha chakula kizuri, baada ya kula nyama safi, unakula nyama bovu na unapata mitihani. Sasa tuliuliza, je, mlikwenda kufanya nini pale? Balozi anauliza, la kujibu hawezi, macho tu bwiru bwiru bwiru, kwa sababu vyakula vya hotelini vipo. Na ndio maana kwa Saudi Arabia inazungumza kwamba lazima hujaji afanye nini katika mashirika yenu, mwape kula, hawataki ile. Na alikuwa wanakomesha wale watu ambao walitoa zile sadaka kuwapa wale watu kwamba pale sipo kwenye msikiti. Sasa matokeo yake yanatudhuru baadaye, na hilo nimeliona nizungumze, kwa sababu kuna watu twa tabia mbalimbali. Alhamdulillah, kwetu watu wasikivu kama tushahadi, lakini kuna watu, baadhi ya watu kwao wakiona vile wenzao wanapewa nao huwa wanataka, hajui hata anapewa kwa sababu gani na wanachokipewa ni nini. Unaingia katika zogo la watu, pita kafanya shughuli zako. Kwa unataka zako msikitini kufanya umra, nenda kafanya umra, rudi, nenda rudi. Lakini sio tena kama watu wanagombania vyakula na ukaingia kati unataka kipasa, umeona maji ya kunywa, wewe una maji ya Zamzam msikitini, chukua galoni kachote maji ya Zamzam na shakhali, njoo nayo nyumbani, tia chupa yako mkobani, kunywa. Kwa nini msokotane? Kwa hiyo jamani, nachokizungumza hizi habari nyingine kisema nyepesi nyepesi ni ukweli, lakini hatutakiwi tupige mifano iliyokuwa hai. Tunachokuombeni, kuweni mahujaji wasikivu, kuweni mahujaji ambao wenye kutosheka na jukumu la kiongozi. Narudi kwa viongozi, nishukuru kwa viongozi. Mtu kaenda msikitini karudi, kamwambia Sheikh Ali, mimi sijala, au sio? Ah, kwa nini hujala? Ah ah, mama hujapata chakula eh, subiri kidogo, nitakuletea chakula. Jukumu kama kwenda kukamata ukakamata yeye huyo akakununulia chakula hoteli, akuletee. Yuko wapi Fatuma? Ah, hichi chakula pelekeni, bila hata kujua kama labda yeye alitoka kwenda kutafuta hiyo foleni ya vyakula. Ni hamna kupiga foleni ya vyakula. Viongozi ni jukumu lao kuwahudumikia mahujaji. Tunangaliomba viongozi mbebe majukumu yenu au tubebe majukumu yetu kuwashughulikia mahujaji. Jengine ambalo lipo ambalo ni zuri zaidi, nafikiri ningaliomba katika kila chumba cha hujaji kuwe na kiongozi mmoja upande wa wanawake. Chumba chetu kina watu wanne, kujulikana kiongozi mmoja, yule ndio atatuambia a humu ndani ya chumba humu Bi Fatuma leo hajarudi kwa itikafu, nenda kamchukulie pasala ya chakula chake, ndizi zake, maji yake, maepuli yake, mwekee pale pale pazuri tu kusiliwe na mende. Ah, chumba hichi bwana Vuai Juma Vuai hajarudi humu, Kwa hiyo wewe kiongozi, ni jukumu lako. Chumba hichi Bi Fatima anaumwa na kichwa, anaumwa na homa, hata kama daktari hajaja, toka Bi Fatima, njoo mwambie Sheikh Mohamed, njoo mwambie Dr. Slim, njoo mwambie Sheikh mwingine kwamba jamani, kule chumbani kuna mgonjwa, msimwache mpaka mtu anazidiwa. Ndo sisi tulikuwa tunamuona yumo tu. Umoja na ushirikiano utakuwa haumo. Mmemwona mwenzenu kule msikitini yule kapotea na kanga yote, mfateni mmoja wenu. Unakwenda wapi mama? Ah, mimi nakwenda labda makumbusho kule. Unakujua lakini ndio umeona tu anakwenda makumbusho, subiri vile tukupeleke. Imo hiyo mwanzo hujaji, na mengi ya kuzungumza, na mengi muda hauturuhusu, kwa sababu tukifika muda unakuwa, lakini natakiwa niyazungumze haya yaliyokuwa yako live, tukiachilia mbali tuliyazungumza mwaka jana, kuingia na vitabu ambavyo nchini Saudi Arabia havitakiwi, msichukue. Mambo mengine katika kusafiri tunakuja kuwazungumza haraka haraka, watazungumza viongozi hata kama itakuwa sipo, lakini tunakwambieni mlivyoambiwa mje na kalamu na karatasi mwandike, na haya mwe na vichwa vya kuweka kichwani, muweze kujua kwamba kuna siku katika semina yetu pale Msikiti Othman Maalim tuliambiwa hili silo, hili silo, hili silo, hili silo. Kwa maana hiyo sasa mimi nataka niweke hii mic chini kwa kumalizia tu kuambia mahujaji, muda umekaribia, muda umekaribia. Inshallah tutakutana Jumamosi moja hapa, inshallah tutakutana Jumamosi nyingine Jamiti Zinjibar. Rais pengine tatuaga au atakayetolewa kuja kutuaga, ndio mjue sasa muda umemalizika, kilichobakia ni kujitayarisha. Lakini katika matayarisho yenu nyie mahujaji, lazima mjue kujitayarisha na kutukamilishia zile fedha, tunachelewa kufanya mambo mengine. Kwa maana hiyo, kila yule ambaye ana bakaa ya pesa, hata kama kabakisha dola 50, tungaliomba hiyo dola 50 muweze kutupatia kwa muda huu mfupi uliobakia, ili kuweza kukamilisha mambo yenu, kwa sababu bila ya kuweza kutupa dola 50 basi pengine mtakuwa mshatupangua kimahesabu kutoka. Kwa hiyo kila mwenye deni jamani, ajitahidi. Bwana alisema tu bwana, ushalipa majirani yako, huna deni, lakini deni nyingine kubwa la safari yako. Hakikisha kwamba umemaliza basi zile bakaa bakaa usiwaekee tena au usituwekee tena katika benki yako, zichukue, tuletee zile fedha ili na sisi tumalizie matayarisho ya mambo ya hija yalipofikia. Mko tayari kutumalizia jamani? Jitahidini basi kwa hisani zenu, kama tunakwenda katika semina zetu kila moja, na kama mtu alikuwa anaelewa na hofu sasa aje kuuliza katika utawala, mimi sidaiwi, lakini kwa sababu kuna ile changing rate, kuna nini nini, mtu anasema mimi nililipa milioni 13 lakini nilibadilisha kwa dola kiasi gani? Pengine kuna videni umeandikiwa pale dola 120, umeshalipa dola 4,000 na 5,000 na wamalizie viongozi wetu hicho kilichopo. Kwa maana hiyo mimi hapa nifikie hapa, lakini nilisema kwa upande wa vikundi vya hija hivi vya Almarwa Group, Almukarram amekuja leo hapa? Wapo Almukarram? Leo Almukarram haja na semina yao nyingine ya pili. Tulizungumza ni kwamba katika makazi yetu tunaokaa Maka na Madina, sisi ndio tunaokaa pamoja. Sasa mimi nichukue fursa kidogo ya kuwajulisha na kumalizia viongozi wa upande, kwa sababu watu wa tahfidh wanajua viongozi wao wa tahfidh, wanawake na wanaume, lakini watu wa Almarwa hawajui viongozi wa tahfidh na watu wa tahfidh hawajui viongozi wa Almarwa. Tunasokotana tu barara barara barara. Sasa mimi naona dakika 5 6 wale viongozi wetu wote wangalisegea katika isafu hapa kidogo, wanaume kwanza, wanawake watasimama, ili watu wote wawe, sababu tutakapofika kule sisi noti letu ni moja. Tutakapokwenda katika mabanda ya Mina ni wa pamoja, tutakapokwenda banda ya Arafa ni ya pamoja, ndani ya mabasi ni ya pamoja. Ukishika humuoni labda Dr. Slim kule mfano, unamwona Sheikh Ali kasema yule si wangu, mimi pengine leo sinione kabisa we, lakini Sheikh Ali nataka kuongoze wewe, mimi Almarwa. Kwa kisha sema mimi tahfidhi, hawana shida, wanajua hawa ni watu wetu, ijapokuwa mambo ya kuondoka na kwamba mimi Almarwa na tahfidhi atakuwa ndani ya sera zetu, yani ndani ya mambo yetu. Tunapokwenda kule sote tunatambulika kama nani? Tanzania Hajj Mission, na vitambulisho vyote vitakuwa vimeandikwa Tanzania Hajj Mission. Chini hapa kidogo tu kitaandikwa Almarwa Sijui mimi Ahlussunna Aljamaa, mi TahfidhTV, mi Haji Assistant chini, lakini huku ili tambulisho letu lote linakuonyesha kwamba wewe ni miongoni mlokuja kwa niaba ya Tanzania Hajj Mission. Wao ndo wapelekaji hija kwa mwaka huu na miaka inayokuja, watoto wake ndio sisi kwenye vikundi vyake. Kwa maana hiyo, nianze basi kwa upande wa Almarwa kuwajulisha viongozi katika shughuli za hija. Almarwa inaongozwa na mwenyekiti wetu, lakini bahati nzuri au mbaya, mwenyekiti wetu ana dharura, hayupo. Jina lake anakuwa anaitwa ni Sheikh Said Idi Bavuai. Huyu ndo mwenyekiti, hajaja kwa sababu ya shughuli mbalimbali zilizomkabili na mtu mzima kidogo. Lakini kwa upande wa pili, upande wa Almarwa anaongoza mtendaji mkuu na katibu wetu mkuu ni Sheikh Salum, ambaye nafikiri Sheikh Salum inafaa usimame watu wakuone, ni huyu hapa. Huyu ndio uko mbali kushuka na kuona wanawake huku, ukasegea kidogo, lakini anafata muhusika. Asante Salum. Anafata muhusika wa watendaji ni Alhaji Imam, yeye ndo miongoni mwa watendaji wa ngazi za juu katika shughuli zetu za hija kwa upande wa shirika la Almarwa. Lakini anaofuata msaidizi wake ni Sheikh Ramadhan. Yeye Sheikh Ramadhan ana pande mbili, yupo katika ni mkuu au ni mwenye shirika la Hajj Assistance akisaidiwa na shekhe wake katika Hajj Assistance ambaye tunaye tangu juzi atusomesha Sheikh Mbaru. Haya mashirika yamejiingia ndani kwa ndani maandiko mawili, na yuko kiongozi mwanamke anaitwa Bi Khadija, sijui kama yupo hapa ndani, yuko Bi Khadija kwa upande wa wanawake yupo eh? Bi Khadija yupo, asimame kwa mwana wanawake. Hayupo, na itakuwa tu bahati nzuri hakuweza kuhudhuria. Lakini tunao watendaji wengine kwa upande wa Almarwa na Haji Assistance, naona bado hawajahudhuria. Daktari Dr. Mtumwa yupo? Dr. Mtumwa vile vile hayupo kule kwa wanawake. Kwa upande wa wanaume Dr. Omar ndo daktari mkuu ambaye atahudumikia wanaume sehemu zote mbili tukokuwepo, na naamini katika TahfidhTV kwa daktari mwanamke huku anaitwa Dr. Asia yupo naye vile vile hayupo. Madaktari wote wamepiga henga hawapo kidogo leo, na watakuwa wanashirikiana. Kwa hiyo wanawake madaktari mtakuwa na wawili, lakini wanaume ataondoka na daktari mmoja. Kwa hiyo itakuwa jumla madaktari watatu ndani ya group letu ndio wanakwenda kufanya shughuli zetu za hija. Tunao baadhi ya viongozi wengine ambao wapo kwa upande wa Almarwa akiwemo Sheikh Omar, Sheikh Saidi Mkojani, Sheikh Abudu Abdulsalam, au ni viongozi ambao wanatarajiwa kuondoka na nyinyi mwaka huu pamoja na Omar. Huyo Omar naye vile vile hakuweza kuja. Sisi tuna timu ya watu wanane viongozi kwa tisa, na huku nitamwachia Sheikh Mohamed au Sheikh Ali aendeleze kutuambia wako wangapi, kwa sababu mimi najua wachache sana, wanawake wengi namjua mmoja tu, na kipindi kilichokuwa hakuja, leo nimemwona tena hapa kidogo, na namjua Nabii Asia na wengine. Kwa hiyo atatoa introduction Sheikh Ali kwa upande wa pili. Jamani, mimi niseme wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sheikh Ali, endeleza kuwajulisha viongozi wapo, watuendelee inshallah.
Shukrani Muslim kwa maelezo mazuri kabisa. Jamani, haya maelezo yanayotolewa na viongozi wetu wakuu, huyu ana karata mbili, yuko Tahidha, yuko Betha. Kwa hiyo akizungumza huyu, kama utakwenda chooni subiri kidogo. Kwa hivyo ametanguliza kutoa utambulisho wa viongozi kwa upande wa Marwa na Haji Assistance. Kwa upande wa TahfidhTV tuna kiongozi wetu mkuu Sheikh Muhammad bin Saud bin Jumaa, huyu ndio mnadhimu wetu mkuu na pia ni shekhe. Lakini pia tunaye Sheikh Abdallah, bahati mbaya leo hapa amedharurika. Tunaye kiongozi wetu mwingine Bwana Muhammad Matano, Muhammad Mkuja Matano, Katika viongozi wetu huyu anakwenda mbio Maka nzima, anaweza kuimaliza kwa nusu saa tu, hakuna tatizo, mwepesi, hana tatizo. Haya, mwingine ni bwana Ali Miraji Ramadhan, naye huyo ndo katika wanaokwenda mbio. Huyu ana mtindo kuchukua kuku Makunduchi kule Maka kuna Makunduchi kule, basi anakwenda kuchukua kuku kwa ajili ya tahfidhi na viongozi na watu wote. Mwingine ni mimi hapa naitwa Ali Hamisi Mwinyi, katika viongozi waandamizi wa jumuiya yetu hii ya Tahfidh Hajj and Umra Company. Lakini pia nadhani kwa waliopo hapa ndio hao, tunao kina mama hapa Bi Fatma Hassan Ibrahim, ndio huyo hapo. Tunaye Bi Asia katika viongozi wetu hapo, tunaye Bi Zena Mkandas kwa haraka haraka, tunaye Bi Fatma Abdallah, bahati mbaya hapa hayupo. Kwa hivyo hao ndio viongozi wetu. Kama kuna wengine ambao nimewaacha, kuna nadhani hao wanatosha. Haya, wanasema sauti, hamsikii sauti, sio? Naam, maneno hayafahamiki hapo, mnasikia hapo? Aha. Haya, viongozi wetu nadhani Bi Fatuma wakuone tena, Bi Fatuma Hassan Ibrahim, tunaye Bi Asia wakuone, tunaye Bi Zena Mkandas, tunao wengine Dr. Asia, bahati mbaya leo hapa hayupo. Tunaye Bi Fatuma Abdallah, bahati mbaya hayupo. Bi Hafsa bahati mbaya hayupo. Bi Hafsa katika viongozi wetu hao, nadhani hao watakuwa wanatosha. Nadhani tuishie hapo kwanza. Kwa hiyo leo tumesema tunaendelea na hija, tulifikia yaumu tarwiya, yaumu tarwiya. Kwa hiyo leo tutaanzia hapo, tutampa kiongozi wetu Sheikh Muhammad endelee na hapo inshallah. Wanasema kwa hiyo spika hawasikii vizuri, kwa hiyo tumie sasa.